Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tena kwenye mfululizo wa vipindi vyetu, ama kwa hakika kwenye updates mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea katika uchaguzi, kuhakikisha kwamba tunaenda kutimiza lile jukumu ambalo kila mmoja litatimia tarehe 28 mwezi wa 10 2020. Bila shaka kila mmoja akiwa ni masikio yake kitakuwa nini na macho yake yatakiwa hapo. Mimi naitwa Kivumbi, karibu tena kwenye mfululizo wa vipindi vyetu. Ama kwa hakika bado tunaendelea kukupa na kukutanisha pia na watu mbalimbali ambao watakuwa wana ujuzi wa mambo mengi ya siasa, uchambuzi, ama kwa hakika wanaharakati, wakati mwingine hata wagombea hapa ndio nyumbani watakuwa wakija na utawaona hapa. Nipo na Makdeo Shilinde, Makdeo Shilinde ambaye yeye pia ni mdau wa siasa lakini ni mwanaharakati pia ambaye tutaongea naye mengi tu kuhusiana na mambo yanavyoendelea pia. Makdeo, karibu sana pia kwenye studio za Jamvi.
Asante sana, asante sana.
Ndio. Makdeo, tunaona mambo yanavyoendelea pia katika masuala mbalimbali hususa tarehe 20 hapo mwezi huu kampeni zinafunguliwa pia. Joto unalionaje ukitofautisha na miaka mingine ambayo umewahi kushuhudia uchaguzi mbalimbali?
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda niseme joto ni kiukweli la kawaida sana. La kawaida kwa sababu tukiangalia kwa sasa hivi ni mtu ambaye anaweza kushindanishwa na rais ambaye yupo na ambaye anakwenda kumaliza kipindi chake cha hii awamu ya kwanza. Hakuna. Kwa naweza kusema joto ni la kawaida sana, lakini joto lipo juu sana kwa wale wapinzani wa sehemu nyingine. Kwa maana ya vyama vingine vya siasa, tuseme labda Chadema na ACT, labda Chadema na NCCR. Unaweza kule kwa upande wao likawa joto kubwa sana, lakini kwa upande wa wagombea wote wa vyama vya upinzani na mheshimiwa ambaye yuko sasa hivi Bwana Magufuli, joto lipo la kawaida sana. Sana sana, la kawaida sana.
Tumeshuhudia juzi aliyeteuliwa kuwa mgombea wa kiti cha urais na chama cha Chadema, ndugu Tundu Lissu akisema pengine kuna haja ya kuwa na mdahalo ambao utajadili mambo mbalimbali kwa maana ya vyama vyote ambavyo vimehitajika, ambavyo vimeshiriki katika kuteua wagombea ambao watagombea mwaka huu. Hili unaweza ukalizungumziaje? Linaweza likawa lina picha gani katika kuhakikisha kwamba pengine au yeye ana mlengo gani, au pengine litasaidia vipi, au wewe ulivyolisikia linaweza likawaje? Unaweza ukaliongeleaje hili?
Mimi naweza nikalizungumza kwa namna moja au nyingine. Sawa, mdahalo ni kitu kizuri sana katika majadiliano ya kawaida kwa nafasi ambazo watu wameziomba. Kwa mfano kama sasa hivi tupo kwenye kipindi chetu hiki cha chaguzi kuu, kwa maana hii nafasi kubwa ya urais, naweza kusema mjadala au mdahalo unaweza kukubalika kama tukichukulia Magufuli ndio anaingia kwa awamu ya kwanza katika kutekeleza kazi zake za urais, na vyama vingine navyo ndio vinagombania kwa mara ya kwanza katika nafasi ya urais, mdahalo unaweza kaukubaliana nao. Lakini kwa hii hali ya sasa hivi ambayo Mheshimiwa Magufuli amefanya mambo mengi sana, naweza kusema mambo mengi ya ajabu katika nchi yetu ya Tanzania, kiukweli sioni haja ya kuwa na mdahalo. Lakini naweza kusema haja ya mdahalo ikawepo katika viongozi au katika wale wagombania wa nafasi ya urais kwenye vyama vingine. Kwa mfano labda chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama cha ACT, lakini chama cha labda NCCR Mageuzi, wale wanaweza wakakaa wakafanya midahalo ya kwa namna gani wanaweza kuiendeleza Tanzania hapa alipoishia Magufuli. Lakini kwa Magufuli mambo aliyofanya ni makubwa sana. Hahitaji haja kuwa na mdahalo. Labda wafanye mdahalo wa kwa asilimia ngapi Magufuli ametekeleza majambo yake. Asilimia ngapi Magufuli ameleta maendeleo ndani ya Tanzania. Kwa mdahalo wa namna hiyo mimi naweza nikakubaliana nao, lakini mdahalo wa kwamba Mheshimiwa Rais akae chini alafu afanye mdahalo labda na Tundu Lissu, afanye mdahalo labda na mgombea urais wa chama cha ACT, afanye mdahalo labda na mgombea urais wa chama cha NCCR Mageuzi, kiukweli Ni kitu ambacho mimi siwezi kukubaliana nacho. Hata Mtanzania mwingine yoyote ukimwambia mdahalo wa namna hiyo hawezi kukubaliana nao, kwa sababu Magufuli amefanya mambo mengi makubwa ambayo hakuna Mtanzania alitarajia anaweza akafanya hivyo vitu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine naweza kusema mdahalo hauna tija sana, kwa sababu mambo yamefanywa makubwa na huyu bwana mzee amevuka malengo. Angekuwa rais mwingine angefanya yale mambo ndani ya miaka 10 au 15, lakini ukafanya ka overlap, unaweza kusema ame overlap. Kwa hiyo haina haja ya mdahalo, wao wafanye midahalo yao wenyewe binafsi kwa kujadili ni namna gani au kwa asilimia ngapi huyu bwana katekeleza vile vitu ambavyo alikuwa ameviahidi.
Kumekuwa kuna baadhi ya maoni ya wanasiasa hasa wa vyama vya upinzani wakizungumza kwamba hakuna uhuru wa mambo kadhaa katika vyama vya siasa hasa vya upinzani, namna ambavyo pengine serikali inaweza ikawa inafanya. Wewe unaweza ukaliwekaje hili au ukalizungumziaje? Ni kweli kumekuwa hakuna uhuru wa vyama vya siasa nchini?
Mimi kiukweli naweza kusema uhuru wa vyama vya siasa nchini upo. Upo kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ukiangalia siasa zinavyoendeshwa ndani ya nchi yetu ni tofauti na nchi nyingine, au unaweza kusema ni tofauti na majirani zetu. Sisi uhuru wa vyama vya siasa uko kiwango cha juu, kwa sababu hakuna mtu ambaye ameminywa kusema. Watu wanasema, tunaona wanasiasa wengi wanazungumza kwenye mitandao ya jamii, wana tweet huko, kwenye Facebook wanaandika. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hakuna mtu ambaye anaminywa. Kwa wanasiasa kuongea, wanaongea. Kwenda kwa vyombo vya juzi tu juzi nilisikia au niliona kwenye mitandao baadhi ya wanasiasa wanalalamika kwamba vyombo vya habari haviwasapoti. Vyombo vya habari havionyeshi ushirikiano kwao. Mimi naweza kusema vyombo vya habari sio kama haviwasapoti, vinawasapoti kwa namna moja au nyingine. Lakini chombo chochote cha habari mtaji wake mkubwa ni habari, na kina exist kwa sababu kinatoa habari nzuri kwa wananchi, na mwananchi anatakiwa kulishwa habari nzuri. Sasa kama habari mwananchi anaipokea ni mbaya au ni ya kawaida au ni ya kumgawa, ana uwezo mkubwa wa kuto kutune on ile habari yako na kuisikiliza, akasikiliza habari ambayo ni nzuri. Kwa hiyo chombo cha habari chochote, yaani product yake ni habari. Kwa hiyo anapo product habari nzuri na mlaji ni msikilizaji, akisikiliza habari nzuri, maana moja kwa moja atakuwa anasikiliza chombo chako cha habari. Lakini anaweza akakuama asisikilize chombo chako cha habari kama unatoa habari mbaya, kama unatoa habari ya kutenganisha taifa, kama unatoa habari za uchochezi. Na kwenye upande wa uchochezi unaweza kusema nchi nyingi za jirani zetu au za Afrika ziliingia katika majaribu na matatizo kutokana na vyombo vya habari. Kwa hiyo Watanzania hiyo wameliona, naweza kusema kwa namna moja nyingine wamestuka kwamba hawawezi kuingizwa katika mgogoro kwa namna hiyo, wenyewe kwa wenyewe kugombana. Ndio maana unakuta vyombo vya habari vingi vinakwenda kuchukua habari ambayo ina uweredi, habari ambayo ikiletwa kwa Mtanzania yoyote ataisikiliza kwa namna moja au nyingine na kuisapoti. Kwa hiyo niliposikia wagombea urais kama Bwana Tundu Lissu analalamika kwamba vyombo vya habari vimeng'ang'aniwa na serikali au vimewekewa matishio na serikali kwamba akitangaza habari yake huenda vikafungiwa, mimi nasema jambo hili si kweli. Si kweli kwa sababu vyombo vya habari viko huru na hizi broadcasting act ziko, kwa maana act zipo na zinafatishwa. Wanakwenda kuchukua habari ambayo wakiileta kwa wananchi inakuwa habari sahihi. Kwa hiyo Bwana Tundu Lissu anapolalamika kwamba yeye anaminywa katika upande wa habari sio kweli, kwa sababu tunaona kila anapokwenda kuzungumza anazungumza habari ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza zikaenda kugawanisha nchi. Nilimsikia Shinyanga, kitu kama hiko, Shinyanga anazungumza na wanachama wake kwamba itapofika muda wa kwenda kuchukua fomu zile za upande wa serikali kwa maana ya mkurugenzi wa uchaguzi katika sehemu husika, huenda kata au wilaya, wanaweza wakakuta ofisi zimefungwa au wanaweza kukuta mkurugenzi hayupo, basi waende kwa namna ya Kwenda kushambulia, wajikusanye wawe wengi, waende pale wafanye fujo. Kikweli sio jambo zuri. Na habari kama ile, kwa mfano kama hicho chombo chako cha habari, naweza kuchukua habari kama ile kwenda kuipublish kwa watu kwamba hii tukienda tukukuta mkurugenzi wa uchaguzi hayupo, tuvunje ofisi, tufanye nini? Kikweli haiwezi kuwa habari nzuri. Na ndio maana sasa unakuta waandishi wa habari, habari kama hiyo hawezi kuiandika. Hawezi kuiandika kwa sababu hii habari inakwenda kubomoa watu. Habari inakwenda kuleta makundi ndani ya nchi yetu. Habari inakwenda kuvunja amani ndani ya nchi yetu. Ndio maana unakuta sasa waandishi wa habari wanaamua wachukue habari iliyokuwa sahihi, na sio kama wanamtenga. Akiongea, akisimama jukwani akasema mimi nitakwenda kujenga hiki na hiki na hiki na hiki, au mimi nitaanzia pale alipoishia Magufuli. Na maana kama flyover ziko mbili, mimi nitakwenda kuweka flyover mikoa mingine, nitaenda ambayo ina foleni, nitaenda kuweka flyover mikoa au wilaya zingine ambazo zina changamoto ya usafiri, kwa maana miundombinu ambayo ni migumu ya kufika sehemu husika. Nitakwenda kufanya kwenda au kwenda kuhakikisha majambo haya yanakuwa rahisi. Hakuna mtu hapa ataacha kuandika habari nzuri kama hiyo. Lakini mtu anaacha kuandika habari za uchochezi, anaacha kuandika habari ambazo zinakwenda kugawa wananchi.
Naam. Mtazamaji wa Jamvi Online TV, niko na mdau wa siasa lakini pia ni mwanaharakati Macdeo Shilinde, naye tukiwa tunazungumza mawili matatu hapa kulingana katika kuelekea pia katika masuala yanayo iweka nchi sasa hivi masikio na macho kwa wananchi wote kwamba nini kitaendelea, masuala ya uchaguzi mkuu ambao hivi sasa tunaona kipyenga cha kampeni bado kidogo kitapulizwa. Hiyo ni upande wa wanahabari, lakini vipi kuhusiana na tume huru ambayo wamekuwa ikilalamikiwa pengine watu kudai tume huru kwa vyama vya upinzani sana? Tume huru mnayotaka wanasiasa iweje? Ni namna gani ambavyo wanaizungumzia pia, au kuna utofauti gani wa kipindi hicho na kipindi hiki ambacho wanaitaka tume huru ya namna gani hasa?
Mi ndugu mwandishi, labda nizungumze jambo moja. Katika tume huru, imani yangu na nituma kwa dhati kabisa, tume ya uchaguzi nchini Tanzania ni huru. Kwa sababu gani huru? Naomba kidogo nikuulize jambo moja. Mheshimiwa Tundu Lissu amewahi kuwa mbunge, hajawahi kuwa mbunge?
Amewahi.
Amewahi kuwa mbunge. Lakini Tundu Lissu huyu huyu amepitishwa na tume ambayo sasa hivi anailaumu. Lakini sio yeye tu. Chadema ilikuwa na wabunge wakati inaanza, ilikuwa na wabunge wasiozidi hata 20. Wakaenda namba ya wabunge ikapanda mpaka 50 na kuendelea. Lakini ile namba ya wabunge imepitishwa na tume ipi? Tume ya nchi zingine? Au wamejipitisha wenyewe? Sio yule mkurugenzi wa uchaguzi katika kata, mkurugenzi wa uchaguzi katika wilaya, si ndio ametangaza jina la yule mgombea wao ambaye ameshinda? Sasa hiyo tume si huru au sio huru? Tume huru ipo Tanzania. Na ndio maana tumepata wapinzani wengi ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana leo hii ndugu Mbowe amekuwa msemaji rasmi wa kambi ya upinzani kwa sababu tu ya tume huru. Ina maana kama kusingekuwa na tume huru hata asingekuwa mbunge wa Hai. Kwa tume huru ipo. Lakini wanasiasa wana mambo mengi sana. Wanasiasa wanachojaribu kukifanya sasa hivi ni kujidefend. Kujidefend katika, tunaweza kusema kujidefend katika matokeo yajayo. Upcoming results. Yaani kwa maana gani? Yeye anachokiona, huu uchaguzi mimi nakwenda kushindwa. Uchaguzi huu naenda kushindwa labda kwa namna 1, 2, 3, 4. Sasa nitawaambiaje wananchi ili next time wanisapoti? Ili next time wanisapoti, lazima niwaambie nimeshindwa kwa sababu A, B, C, D. Na hizo sababu A, B, C, D ndo anazitengeneza sasa hivi kabla hajaingia kwenye kinyang'anyiro. Anaitengeneza ili akiulizwa kwa nini ulishindwa aseme tume haijakuwa huru. At the same time tume hiyo hiyo ndo ilimpitisha kuwa yeye mbunge. Tume hiyo hiyo ndo ilimpitisha mwenyekiti wake kuwa mbunge wa Hai. Tume hiyo hiyo ndo imepitisha mbunge sijui wa H huko. Tume hiyo hiyo ndo imempitisha diwani sijui kwenye kata gani huko. Kwa hiyo tume ni huru, lakini wanasiasa wanajaribu kutengeneza zile kauli au kutengeneza zile njia ambazo zitakwenda kuwasaidia wao kipindi cha baadaye, ili next time wanaporudi tena kwenye kinyang'anyiro cha kugombania aseme kipindi kile nilishindwa kwa sababu tume haijakuwa huru, lakini kumbe tume hiyo ndio ilimsaidia yeye kushinda kiti fulani. Kwa hiyo mimi na wasihi wananchi wasiadaike na haya maneno ya wanasiasa ambayo yanatamkwa mara kwa mara, maneno ya kisiasa ya uchochezi, kwa sababu akisimama leo jukwaani Mheshimiwa Tundu Lissu hawezi kuongea hoja, kwa sababu anajua hoja zote zimeshamalizwa na Magufuli. Magufuli katenda mambo makubwa sana, ndio maana leo hii mgombea yote wa nafasi ya urais anaenda kushindana na Magufuli, anaona yeye sasa hivi hana hoja ya kushindana na Magufuli zaidi ya kwenda kuomba huruma kwa wananchi. Kwenda kuomba huruma kwa wananchi kwa namna gani? Atakwenda kuomba, mimi nilifanyiwa jambo fulani, kwa naombeni mnipigie kura kwa sababu mimi ni mlemavu, naombeni mnipigie kura kwa sababu mimi na watoto wengi wa kusomesha. Na juzi nimefurahi, nimeona ndugu yangu, baba yangu Hashim Rungwe amesema yeye akifanikiwa kupata nafasi ya urais, kwa sababu mambo yote yashatekelezwa na Magufuli, atakachokifanya yeye ambacho Magufuli hajakitekeleza ni kuihamisha bahari kuleta Dodoma.
Urais.
Kwa hiyo na vitu kama hivyo ni kwamba huyu anaonyesha kabisa hali kwamba siwezi kucompete na Magufuli kwa sababu Magufuli amefanya mambo mengi makubwa tena ni ya ajabu ambayo hayawezi kufanywa na rais yoyote ndani ya Afrika hii. Tumeingia kwenye uchumi wa kati kwa spidi ya miaka 5 tu, lakini kuna watu wameingia kwenye uchumi wa kati kwa kutumia almost muongo hata mmoja. Hii yote inaonyesha ni spidi kubwa ya Magufuli katika kuleta maendeleo, na hata siku zote akisimama asema maendeleo hayana chama, barabara zinapita kwa wapinzani, barabara zinapita kwa wana Chama cha Mapinduzi, kote anafanya vitu ambavyo anajua hivi kesho na kesho kutwa kizazi kijacho kitakuja kunufaika na mimi nilivyokuwa kwenye utawala wangu. Ndio maana unakuta sasa wapinzani wameishiwa hoja. Wameishiwa hoja kwa sababu watafika majukwani watasema nini? Kwa sababu tukikumbuka 2015 chama cha upinzani kiliingia na hoja kwamba tutakwenda kutokomeza mafisadi wote. Na kama unakumbuka huyu huyu Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye sasa hivi anasimama kwa nafasi hii ya urais kwa upande wa chama chao cha Demokrasia na Maendeleo, alitaja list of shame. Nakumbuka alikuwa Mwembe Yanga pale, na mimi nilikuwepo kipindi hicho. Alisimama juu akataja listi ya mafisadi akiwa na katibu mkuu Dr. Slaa. Lakini katika listi ile ya mafisadi alitajwa kiongozi mmoja wa Chama cha Mapinduzi ambaye kipindi hicho alikuwa yupo kwenye joto joto au kwenye vuguvugu la yeye kuwa rais, kwamba ni yeye ni mmoja wapo wa mafisadi. Walitajwa na wakasema wataanzisha mahakama ya mafisadi. Lakini ilipofika kipindi sasa, yule yule fisadi ambaye walimtaja alirudi kwenye chama chao. Wao walimsafisha, kwa maana kwamba huyu sio fisadi kwa sababu kaja kwetu. Lakini ile Magufuli aliona haitoshi. Yeye alivyokamata madaraka akasema nitaanzisha mahakama ya mafisadi. Lakini alisema nitawashughulikia mafisadi, na tunaona mafisadi wangapi wamekamatwa. Tunaona sasa hivi mtu kufanya ufisadi hata kitu kidogo ambacho kinadili na nchi utawajibishwa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba vyama vya upinzani sasa hivi vyote havina ajenda ya kwenda kushindana na Magufuli.
Naam. Mimi naweza kusema ni kushukuru sana kwa kuweza kufika studio za Jamvi Online TV, lakini pia wakati tunaendelea, la mwisho kabisa, una rai gani katika tunaelekea kwenye kampeni sasa? Neno lako ni lipi kwa wananchi lakini pia kwa wanasiasa katika kuelekea kwenye kampeni?
Nashukuru Mheshimiwa Mtangazaji. Mimi niwaambie tu ndugu zangu wa Tanzania, wananchi wenzangu, twende kwenye mikutano ya kisiasa tukawasikilize wanasiasa, lakini wanasiasa wale ambao wana malengo ya dhati ya kuitakia Tanzania mema, lakini wanasiasa ambao hawatotushauri kuingia mtaani kisa tu yeye kakosa nafasi ya urais kwa sababu ya tumbo lake. Twende tukawasikilize hoja, twende tukashindanishe zile hoja ambazo kila mtiania wa nafasi ya urais anazizungumza, na tuone ni zipi hoja za kweli. Na Tusichukue maneno ya uchonganishi, tuyaache pale pale jukwani, lakini sisi tutoke na lengo moja la kwenda kuijenga Tanzania yetu. Lakini pia ni visii vyombo vya habari katika habari ambazo wanakwenda kuzipeleka kwa walaji wao, kwa maana sisi wasikilizaji, zile habari ziwe za kujenga Tanzania, zile habari ziwe za kujenga umoja, lakini zisiwe habari ambazo zinakwenda kuigawa Tanzania yetu, na zisiwe habari ambazo zinakwenda kuleta uchonganishi baina ya chama kimoja na chama kingine.
Macdeo Shilinde huyo akizungumza nami hapa. Sina la ziada. Asante pia kwa kuweza kufika. Mtazamaji, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali, Jamvi Online TV, Jamvi la Habari, lakini pia usisahau kusoma magazeti yetu Jamvi la Habari, Times Observer na vitu kama hivyo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi naitwa Kivumbi. Asante kwa Ibrahim Malinda nyuma ya kamera, ameweza kufanya tumeonekana vizuri sana bila shaka. Asante pia kwa crew nzima. Kwa wakati mwingine, asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.